Wagwan wagwan oda, welcome to another episode of Uncut Fridays. My name is Ian G. Leo ni Friday ingine safi sana, tunasema ngumi ni mbwekse. Tuko ndani ya mjengo, tuko ndani ya studio with one amazing creator in making statement in the Kenyan fashion industry. Anapasha wasanii venye mnafaa kuvaa, yani in terms of appearance, yani making a brand. Leo tuko hapa tunataka kujua what he has in store for us. Nimesikia kuna show fulani ina come through, we will talk about that. But before that, nataka kwanza ajiintroduce tujue tuko na nani studio, ye ni nani, anafanya nini na mambo inaendelea vipi. Ni aje mzee?
Fiti jo.
Mazee, shukran sana kwa kuja. We always say thank you for making time.
Shukran sana.
I would like you to introduce yourself.
Kwanza shukran sana kwa kunihave.
Yes.
It's a pleasure kuwa hapa leo man. Nashukuru sana.
Uh-huh.
Tumeamka poa, tuko healthy.
Yes.
It's a good thing.
Uh-huh.
Jina, mi naitwa Jimmy.
Yes.
I'm a fashion designer and a creative director wa Seesaw.
Uh-huh.
Yeah, and Seesaw is more than just fashion.
Yes.
Ni kitu ina touch vitu mob, ina involve music, ina involve culture yetu, venye tuna restore na venye tuna tell stories zetu through garments.
Yeah. Yes. Yes. And talking about Jimmy, I'm talking about fashion kwanza. It's a statement kukiangalia. Lazima luku ina represent ule mzee tunacheki.
Yes.
Drip leo imeweza mzee eh?
Shukran.
Kila siku ni statement.
Kila siku unajua kuvaa ina depend na venye umeamka.
Ehe.
So leo niliamka nikafeel hivi.
Yes.
Sitaki kuoverdo.
Hutaki kuoverdo, yani huja overdo.
Ni
Ni polite.
ni polite tu, ni light light.
Yes. But first now, I would like us to go to the genesis of the journey. Ilianzia wapi? Where did you grow up? What were you listening to? What were you watching? What was inspiring you in terms of creating your journey in terms of passion na fashion? Uli grow up, ulikuwa unavaa nini na mzae labda alikuwa anakuinspire kivipi? Unaangalia anapiga zile alikuwa na mainzi za 05.
Yeah, mzee alikuwa beast.
Yes.
Mzee alikuwa beast.
Yeah.
I think alikuwa anajua kenye anafanya in terms of kenye anavaa na nini, but maybe hakuwa ameunderstand venye mi sahii na understand that okay, alikuwa na hiyo calling, ni venye hakui pursue.
Okay. Yes. Yeah. Yes. Mm-hmm.
Juu mzee alikuwa anapiga. Mzee ni mtu alikuwa anatoka home anaenda inda cause alikuwa msee paint.
Yes. Uh-huh.
Alikuwa paint mandai hapo.
Mboka Doba. Eh.
But atatoka home amevaa suti, amenyonga hadi tie na nini yake ya garage iko kwa suitcase.
Yes. Yeah, ala.
Akitoa suitcase, akifika job anatoa overall yake, anakunja suti yake poa, anaikaa hapo, anaingia job.
Uh-huh. Yes.
So unajua akiingia mtaa jioni unashindwa, mzee kwani anafanya kazi gani?
Uh-huh. Yeah.
So kitu tu yenye ulikuwa unaweza tell that huyu mzee anafanya kazi ngumu ni hizo mapaint unapata labda na mkono pia imekuwa ngumu.
Oh, kwa mkono.
So unashindwa, mzee.
Yes.
But kuvaa alikuwa very serious na amewekelea fiti sana.
Foundation nayo umewekelea. Yes, na mtaa ilikuwa ina kuinspire aje? Because where did you grow up from?
Mi nimegrow Kibich, so hapo ndo nilizaliwa and then pia nimegrow home sana.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
So after kutoka Kibich venye maparo walipass tukaenda home kidogo, alafu tena nikarudi Kibich.
Yes. Yes.
So the second time nilikuwa narudi Kibich, sasa nilikuwa nakaa na bro sasa.
Ah, na tukiongea about bro mzee. Kuna mzee mzima watu hawajui. Unaongelea nani kama bro yako?
Naongelea Octo.
Octopizzo number 8 representing bana. Na, I really love the fact that kuna kuwaga na support moja, bromance moja hatari sana, because if you're not promoting his music, he's promoting your show.
Yeah.
If he's not promoting his music tena, anavaa nguo zako to make sure your audience iko. Now you growing up with a brother like Octopizzo, hiyo influence pia imekuwaje? Because this is an international artist mwenye ashapenya kitambo na umegrow naye. Kwanza kugrow up naye ilikuwaje mkiwa watoi? Nani alikuwa anasumbua sana?
Bro wangu alikuwa anasumbua sana.
Mbona? Eh?
Like unajua bro wangu alikuwa ule mtu very curious na everything yenye anafanya.
Yes. Ehe.
Na alianza ku question vitu from your time akiwa mdogo.
Yes. Mm-hmm.
Like anataka ku understand mbona hii bulb inawaka hivi. Nini iko ndani ya hii bulb?
Ehe.
Like vitu kaa hizo, yani like ana question everything.
Yes. Yeah.
Na ni msee anani-inspire sana juu kumstudy hivyo inani help venye na approach vitu zenye na do, venye na view job yangu na serious aje, najirepresent aje nikiwa hapo nje.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Juu anytime niko nje na niko mahali Sijirepresent mimi pekee, represent mpaka yeye.
Yes. Ni ukweli. Yeah.
Juu alinifunza hiyo kutoka kitambo.
Yeah.
Juu nakumbuka hata from way back, wapi wapi, Sarakasi Dome hapo.
Uh-huh. Yes.
Tukaona like tuko Kibich, but man, tukifika hapo huwezi jua si ni wa Kibich.
Eh.
Cause look ilianza hiyo kitambo, alikuwa ananiambia, "Man, ukienda anywhere lazima ukae msee representable na ukuwe na hiyo picture yenye ina represent kitu yenye unafanya before hata msee akuulize nini unafanya."
Uh-huh. Yes.
So ulikuwa unamuona hivi unajua, okay, huyu msee ni rapper ama huyu msee ako ana stand out anytime unamuona.
Ah, maze, ah. Yes. Ana stand out. Yes. Ehe.
Na hiyo time like si ati life ilikuwa poa hivyo. Juu nikumbuka tulikuwa tunatoka home tunafika hapo Limo, juu si tulikuwa tunakaa nini, tulikuwa tunakaa Kibich huko Shilanga ndani.
Mhm. Uh-huh. Ndani ndani ndani.
So tunakaa, tukifika Kibich tunabuy njugu na mahindi choma, tunazimix.
Ehe. Ako ni ka lunch ama ni ka breko?
Hiyo ni ya kutupeleka town juu hatuna fare.
Kagu.
Sasa unajua show iko Sarakasi do, na unajua hiyo time show zilipi.
Eh, mzee. Ehe.
But kuna hizo mabattle nini, like lazima uende.
Damn, hadi Ngara. Yes.
Na mimi ni mdogo hapo, si understand hata nini inaendelea, but alikuwa ananibeba.
Mhm.
Hiyo time hata yani sijui hata nilikuwa navaa kiatu ya size gani na nilikuwa navaa zake.
Ehe.
Unavaa Air Force mpaka ifike ile point inapigwa rangi.
Eh, mzee, unasema inachonga hivi, eh?
Ilikuwa ni journey ingine crazy. So bond yetu ilianza kufix hiyo time kitambo sana na amenifunza a lot sana mpaka saa hii.
Crazy sana. Yes. Yes. Maze, listening to stories zako ukinielezea about your brother Octopizzo and how I see venye umegrow, I agree your bromance na support imekuwa. But to you as a fashionista, as in someone who loves fashion, mwenye ameipursue as a career, when did that passion now ika kick in ukasema, mazee nimeanza kuangalia venye anavaa, nimeanza kuona wasanii pia television, hip hop music is still inspiring people. Ili kick in sasa ukaanza kusema I want to start, ama ulianza kuchora vitu za fashion, ilianza vipi?
I think hiyo ilikuwa 2019.
Mhm.
Time ile sasa niliamua like okay, nataka kwenda hii direction.
Okay.
But before hiyo nilikuwa kitu ilikuwa inafanya sikuwa na understand kwanza kaa hii kitu ni calling ama ni nini, but kenye ilikuwa inaniuma sana in that tumegrow up kaa hatuwezi afford this stuff.
Mhm. Okay. Kuna hiyo inspiration.
Unatembea, unaenda shule bila viatu. Juu mimi the first thing nilikuwa nataka kufanya ni kudeal na viatu.
Mhm.
So hata nikianza sketches zangu home nilikuwa na sketch viatu. Namuuliza tu, "Man, tutapata msanii anaweza tutengeneze sneakers wapi?
Oh.
Mimi nataka kutengeneza." Juu nilikuwa na hiyo, man, sitaki kuishi hiyo life nilikuwa nimeenda shule bila viatu, yani home hauna viatu, unavaa kiatu moja for like 6 7 years, inakufinya na bado uko tu hapo, like ilikuwa ni kaa trauma sasa.
Yes. Yes. Mm.
So nilikuwa nataka kutoka hapo like, hey, unaona?
Ah, kutoka block ni lazima.
So nasema like anytime, juu kwa kichwa yangu ilikuwa like anytime napata pesa naanza kufikiria, nitabuy nini, kiatu, nguo, nini, unaona hiyo tu.
Mhm. Yes. Twende sana.
And then ikakaa nikasema after nini, kulikuwa na period yenye nilikuwa more after shule nikaingia thrift kiasi, na hema nauza na resell nini nini, and then ikafika point hiyo kitu ikaanza kunisumbua kidogo.
Mhm. Yes. Eh, una
Nikasema nataka kuanza saa line yangu.
Yes.
Na hiyo sasa ni from 2019 kama okay, mi nataka kuanza line yangu na whether inaenda polepole ama aje, nataka kuanza kuitry nione nini naweza fika na hii stuff wapi.
Uh-huh. So Seesaw originally ilikuwa birthed in 2019.
In 2019.
Na nimesikia umetaja kitu moja ambayo nime understand pia inaitwa wadhi.
Yes.
Wadhi ni thrifting whereby people go and get imports zenye zime come through from Europe, China, nini.
Yeah. Kila mahali wadhi iko na ni home ya wase wengi, inafeed wase wengi, ni kitu poa.
Yes. Yes. Mhm. Ni culture fulani. It's a culture on its own.
Ni culture, venye tu majuu kuna, unaona majuu kuna thrift shop ama resale shops ama nini, ni hizo ni same thing, ni venye sasa sisi tuko na hizi vitu zinauzwa kwa soko, but huko ukienda nje hizi vitu zinauzwa kwa shop za resale.
Mhm. Yes. Kikomba, yeah. Kuna shop shop. Na ni ukweli cause ukiangalia most of the people who thrift like kamera zile kalikali, they have shops in town na unaweza ingia uangalie useme ai, hii kitu ni mpya.
Yes. Kitu ni mpya unaweza, juu kuna unapata vitu wase wanaona makamera ni probably more of those stuff ni mpya mpya.
Yes. Yes.
Ni venye tu sasa zimepackagewa kama mtumba na zikadropiwa huko.
Uh-huh. Maze, sasa umetaja kitu moja safi nimekam kuunderstand about 2019. 2019 was a crucial year in terms of starting your business, Seesaw. How was the reception coming into the Kenyan market? Unajua sasa you are giving in your ideas To a new phase whereby hautaki imports, hautaki inspiration ya majuu, but you want to create something that is original, Kenyan made. How was the reception?
First haikuwa poa hivyo sana.
Okay.
But from the go nilikuwa na understand that hii kitu ita take time.
Yes.
Naweza ipea 5 years, naweza ipea 10 years, naweza ipea 15 years. But kwa mind yangu nilikuwa nishasema nataka kuinvest everything kuona ni nini inaweza nipea.
Okay.
So anytime nilikuwa na approach in a way that hii ni investment sasa, hii si tu kitu inataka kukatch saa hii.
Yes.
Na sikuwa na pressure nayo na sijai kuwa na pressure nayo.
Yeah.
Juu na understand kuna venye huku home Kenya kuna venye fashion bado haiko big hivyo. Ama kama hata ni big, watu wajaanza kuipackage kama a serious business.
Okay.
Juu hata unapata home saa zingine waambia mpaka saa hii kuna watu ukiwa explainia ma relatives nini, wewe unafanyaga job gani? Ambia mimi ni fashion designer, understand hata hiyo ni nini. Akuza we ni fundi ama?
Haelewi.
Ambia tu mimi ni fundi juu sasa
Lakini it's a 360 role.
ati yeah, but I understand in that perspective ati fashion designer specifically hiyo inamaanisha nini.
Eh? Yes.
Yeah.
Umesema kidogo industry watu hawajui fashion designer inamaanisha nini.
Ndio maana unapata hata sasa ukienda hapo search nini za unaona mabayo mob mpaka msanii anauza thrift anajiita fashion designer.
Ehe.
Bro, like sijai ifai una package kenye wewe sio huyo mzee.
Yes. Eh.
Inafaa at least that time unaanza kujiita kitu fulani una understand role na kenye na come nayo.
Yes.
Kama wewe ni fundi, wewe sema tu mimi ni tailor, I'm a professional tailor na mimi nashona.
Ehe.
Kama wewe ni fashion designer na expect unakuwa unafanya sketches, unafanya your creative work in a way yenye ina represent, okay, nime bring out hii idea na hivi ndio iko on paper.
Ehe. Yes.
Ya kukuwa fashion designer si tu kuamka na kusema mimi ni fashion designer.
Ehe. Okay. Maze, kumbuka tuko live on YouTube, Facebook pale, TikTok, alafu pia drop pa comment tuambie unatuangalia tukiwa wapi. Tuko na Jimmy Truth in studio na amesema bana, wacha kuweka bio ambayo I design idea ama career yenye huko. Kama we ni fundi, sema we ni fundi, wacha kuchanganya watu na design hapa.
Sasa kuchanganya watu. Utupe kazi rahisi ndio juu pia sisi tunataka kukupea kazi na wewe pia tunataka utupe kazi.
Yes. Mambo ikuwe tu sawa.
Wewe labda natafuta fundi na wewe ushasema wewe ni fashion designer. Sasa tunaendaga
Talking about design, tuangalie coming back to the Kenyan industry.
yes.
Tumeona there's a bit of mishap ama mishappenings zenye zimekuwa zikihappen na awards. So many awards zimekuwa zikiitwa sijui fashion awards, lakini watu wanaappear like kamkutano awards. There's no that dress up. There was Lagos Fashion Week and there was Nairobi Fashion Week.
Yes. Yes.
First of all, talk about those two events and in comparison to how they matter in the industry na ile impact yenye wana make na penye tuna fail.
I think first, fashion ni big sana globally.
Yes.
Na hiyo ndio mi venye nataka ni approach. Sitaki ku approach in a way that nataka tu kupackage kitu yangu ya wase wa hapa pekee. Nataka kuona Seesaw in global stages, kuirepresent huko na ni represent wase wangu na represent culture yetu, our music, kila kitu, our sounds and everything.
Okay. Yes.
But unapata huku venye wase wana approach nini, wamekuwa wamefinya mind yao kwa kitu tu moja yenye si poa, unaona, which is from our fabric, from our design sometimes, like mi husema si ati sipendi vitu zingine, but fashion ni kitu inafaa ina grow, unaona.
Which is Okay. Okay.
Leo nilizaliwa nikiona wasee wakivaa kimono, si expect mpaka saa hii bado si ati usivae, but si expect mpaka saa hii designer mwenye alicome up na kimono still making kimonos.
Bado zinapigwa. Ehe.
Na hiyo nataka kuona evolution, nataka kuona wasee wakifikiria idea zingine, si ati Ian alisha make kimono sasa unataka, na ili work for Ian, wewe unataka kuanza ku make the same thing juu ili work for Ian.
Okay. Evolution. Yeah. Yeah.
Unajua hiyo kitu imemess mpaka family zetu hata home.
Okay.
Unapata back home unapata mzazi kenye ili work for kama my dad for example, kenye ili work for yeye ilikuwa inaleta food kwa meza, ilikuwa hiyo kupaint.
Yes. Yes. Eh.
Unaona, alienda inda akafunzwa kupiga gari rangi, so anaona like okay, pale home niko na mabro na hakuna job na watu wako home, so Acha nilete mabro wangu wote wafanye hii job.
Empowerment.
Juu hiyo kitu ni fear of the unknown, of which saa hii inafaa kuwa ina loosen up.
Yes.
Mtu yake akikam kwako akwambie, "Ni aje dad, mi na feel hii ndio kitu nataka kufanya."
Yeah.
Unaona, usimforce like we lazima ukuwe daktari, we lazima ukuwe sijui engineer, we lazima ukuwe sijui nani.
Yes.
Mtoto kama si engineer hatawahi kuwa engineer. Unaona? Kama si daktari hatawahi.
Eh, mzee, leo umekaa mna maukweli eh?
Like hatawahi kuwa, hata umforce.
Yes.
Na ime happen for many, like unapata mzazi aliforce mtoi aende shule afanye course yenye yeye alitaka. So imefika time mtoi okay, ameenda juu sasa mzazi anasomea mzazi.
Mtoto anasomea mzazi.
Juu sasa mzazi ndiye analipa fee and all.
Yes. Yeah.
Anasema tu acha nifanye juu ya mzazi.
Yes.
Unaona? Alafu anaimaliza, alafu unafika like, man, hata hana interest kwa hiyo nini. Ama unafika amefika katikati kwa shule anaanza kusumbua nini nini. Ni problem juu hukumwacha afanye kenye yeye alikuwa anataka kufanya.
Kweli.
Na unaona mtu kama bro wangu aliunderstand hiyo time alianza career yake na nini. So time nilimwambia, "Okay, mimi nataka kufanya fashion."
Yes.
Aliniambia, "Okay, kama hiyo ndio kitu unataka kufanya, mimi nakusupport fully na anza kuifanya tuone inaendaje na mimi nitasaidia pale penye mimi naweza."
Uh-huh. Yes. Ah, mazee, mazee, I get kenye umesema, so support goes a long way in terms of pia guardians, wazazi, inaanzia huko, wakubali tu watoi wakiwa wachanga.
Yeah, inaanzia huko. Inaanzia huko.
Yeah?
Juu hata think nilikuwa naongea na funny enough nilikuwa naongea na matailor wangu fulani siku fulani. Tukipiga tu hizi story tu.
Yeah.
Juu all my tailors are watu wakubwa wangu wote.
Okay.
I deal with professional people wenye wanajua wenye Kenya.
Mboka vizuri.
So tulikuwa tunapiga story, namwambia, so leo mtoi wako akikwambia nitakuwa msanii utafanyaje na ushamsomesha amefika campus na amekwambia, "Hey, hii course mimi sioni nitakuifanya." Ati, "Ah, huyo mtoto unaweza mchapa vibaya sana." So namwambia, sasa wewe unataka kuchapa mtoto juu amekwambia anataka kuwa msanii.
Eh.
Hataki kufanya hii kitu.
Yes.
Ujui mbona anakuambia hivyo. Mbona usimwache atry, alafu mwambie, "Unaona hii kitu nilikuwa nikikukataza ni juu nilikuwa nakujua more kushinda venye wewe unajijua.
Eh.
Ndio maana nilikuwa nakwambia ufanye hii kitu."
Yes.
Unajua hiyo ni understandable.
Yes.
But ile kumwambia huwezi fanya hiyo kitu ati, "Ah, hapana, juu mimi ndio wa kusema," hapana, haifai kuwa hivyo.
Maze, nimekamkulan lakini kuna kitu moja nimeona kwa industry. There's always people who are called the fashion police.
Yes.
And I believe pia wewe ni mmoja wao 'cause you have an interest in terms of fashion. Na mi nikipiga ufala lazima utaniambia. Utanichanua hata kama ni pale IG, unachukua picha yangu unaekelea unasema, "Ah brother, form hii ni nini, kitenge na suti tena na nini azingiani." Unafeelingiaje ukiangalia hawa wase watu kama there's a guy called Damian Mkare.
Namjua, ni boy wangu huyo.
Anapigaga wasanii ile Ombija TV lazima akupasha kupasha.
Anapiga wasanii sana.
Unafeelaje about hawa wasee na wako na impact gani kwa fashion industry?
I think wana help. I think wana help ka in a way, okay, wana kuhelp kukusaidia that ujue ni nini unafaa kufanya.
Positive criticism. Yeah.
Ni positive, si ati anakuambia hivyo ati juu anakuchukia ama akupendi ama nini ama anafeel uko level ingine na anataka ku create chaos hapa katikati ndio you know.
Okay.
Ni juu ile tu anakuhelp like, "Hey, niaje? Na feel hii kitu ungeifanya hivi hivi, ama hii kitu iendani na wewe, ama hii kitu umeivaa vibaya. Ungeipea hivi na hivi na hivi, ungeilea hivi na hivi na hivi, ingekuwa poa.
Yes.
But hivi venye umeifanya ikai poa."
Uh-huh.
Ni ile anakusaidia, si ati sasa akikwambia hivyo uanze kusema nini nini, unaona?
Okay.
Na unaona most of the time I think kwa page yake anapostigi
Celebs.
celebs wenye wamevaa fake designer. Unaona? Hiyo ni problem.
Ehe.
Juu hiyo ndio inaturudisha nyuma.
Yes.
Unaona? How many nini designers tuko nao Nairobi? Tuko wengi. Unaona?
Wengi wenye wanaweza supportiwa na good products.
Mko wengi sana. Wenye wanaweza supportiwa. Good product, authentic, handmade, ni like mancraftship iko perfect.
Yes. Yes.
But wewe unaamua kwenda kuchukua kitu fake na unataka kulipia do mob kushinda kenye unaweza pata locally at a good price ina sustain for the longest.
Ah. Eh. Umeongelesha wengi tukiwa pale nyumbani umevaa sijui ni Prada badala ya Prada.
Mi husema kama unaona ka sisi si hii issue hata si story na ati do ama nini.
Okay.
Like si lazima ukuwe na do ndio ukae poa. Una need tu kuunderstand mwili yako imekubaliaje, ina ukivaa a certain type of fit ina fit perfect.
Okay. Okay.
Na kama unaamua like mimi nataka kuvaa brands either ziko za nje ama nini, either kama uko na do, straight to the website za watu, import it.
Okay. Oh, import it. Uh-huh.
Unaona? Kama uko na hiyo 60K ya kubuy A piece of t-shirt huko, nunua, vaa.
Pake. Yes. Okay. Yes.
But kama pia thrift shop iko hapa, ndio maana Gikomba iko.
Yeah. Semi legit, ni legit lakini ni venye.
Designer zinatoka Gikomba kila siku. Kama unaweza afford from your thrift shop na wewe unataka kuvaa designer, buy hiyo.
Yes. Lakini mzee, umeangalia prices za thrift siku hizi?
Man,
Wanaua.
si sana man, si sana.
Unawatetea. Yeah, wanaua.
Si sana. Si sana.
Yeah.
Si sana. Juu ukiangalia hiyo nini in a way that ungeenda kuibuy kwa main shop,
Yeah, ni ukweli. Ni ukweli. It's legit na amekuletea closer to you.
anakuhelp. Kuletea closer to wewe.
Yes.
One, amekutoa kwa nini? Kwa shipping fee yenye unakata.
I understand. With your logic nakubaliana na wewe.
Unaona? Utapata a shoe maybe ina cost kama 150K ama 200 at the main shop.
Ehe. Yes.
But hapa nakwambia umpe kama 6 7 Gs, mnaanza kusumbuana, alafu sasa unaona?
Ah, okay. Okay. Yeah.
Na labda wewe ni mtu ana understand Kenya anafanya. So unaona hamtaelewana.
Yes. Yeah.
Eh.
Okay, nimeagree na wewe. Kama hiyo ndio reasoning, nimekubaliana na wewe. Lakini kuna kitu umeongelea na naweza taka tuchanue wasee who are watching back at home. You have talked about appearance in a day.
Yes.
Bright colors, brands, nini. Naweza taka kujua you as a fashion stylist umekuwa kwa hii career, uko na so much knowledge on what to wear, how to look nice. Unawezaje guide mtu mwenye anaangalia home? Ni tuseme kama leo producer ako na show, eh? Na anataka kwenda mahali, you want to guide him on what colors to wear. What should you avoid? What colors can you avoid? What colors can you not mix? Na what colors do you go to, like favorite sana?
I think generally as Africans, as Kenya,
Yeah.
tunafaa kuwa very proud that tuko na colors. Juu hata kuna countries zenye hazinaga colors.
Okay.
Yeah. Like for example, if someone director ama producer amekuja kutoka nje, wakifikaga huko, I don't think kuna director yoyote mlami utampeleka outdoor shoot na atumie lights.
Oh.
Ushaijua hivyo?
Anataka natural tu.
Like anaona nyi mko na kila kitu but you are wasting this stuff.
Okay.
For example, unaona hiyo ngoma ya inaitwaje ya bro ya nini?
Okay.
The first song, New Africa.
Uh-huh.
New Africa ilishutiwa na some white director mwingine alikam.
Okay. Uh-huh.
Tuko hapo, like the whole thing ilishutiwa usiku but hakuna light hata moja.
Okay.
Alikuwa anatuambia hakuna hata moja.
Imewaka.
Alikuwa anatuambia like mko na kila kitu hapa. Na hiyo ndo hivyo ndo inafaa una approach nini juu mi nikiamka mtaa kenye ilikuwa inaniinspire ni hizo colors.
Okay.
Yeah.
Zenye unaona daily.
Zenye unaona daily.
Yeah.
But kenye unafaa tu kujua ni how kuzilayer. Ni kuzilayer tu, but hakuna color unaweza sema ati siwezi vaa hii, siwezi vaa hii. Maybe kama juu kila mtu ana color zake zenye ana like, but sana anasema tu okay, hii siwezi vaa.
Yes.
But there is a way yenye unaweza ilayer ikuwe tu bado perfect.
Okay. Na coming to layering, naona umepiga perfect blend of so many colors but huwezi notice.
Yeah.
I like the black complements the trouser.
Yeah.
The white complements the shoes. The yellow iko na patch ya green na black. Okay. Sawa. Nimekuelewa. Tukiangalia hata na look yako ya leo, tunaelewa mzee. Na accessories as a fashion designer, how important are they?
Very key.
Ehe.
Very, very key.
Yes.
Hata mi hiyo ndio approach sahii nataka kuingilia.
Ehe.
Juu accessories inaanza kwa probably bracelets, watches, rings, bags, earpieces, necklaces, nini.
Ehe. Yes.
But the most important I think saa hii sana ni watch.
Yes. Lazima ukuwe na.
Lazima ukuwe tu na watch poa.
Oh.
Yeah, ni very important. As a man kwanza unafaa tu kuwa na watch poa.
Yes.
Hata kama ni moja tu. Heri uendege tu kila mahali umevaa hiyo watch moja.
Timepiece lazima. Aya, niko na swali moja critical sana.
Yeah.
Na mmoja mwenye nataka kushoot ni Mr. Producer pale. Kuna history ya smartwatches and original watches, which the difference ni kubwa sana because not many people understand how much significant a watch is.
Yes. Yes.
But watu wanataka kwenda to the new way of technology. What would you say about it?
I'd prefer kama una need watch, either tuko na, sijui kama tuko na locally watch manufacturers huku,
Maybe wana import lakini wanazifanyia huko.
but na feel unafaa tu for now, kama uko na hiyo do ya kubuy the main thing, go for the main thing.
Yes. Yes.
Kama bado una buy ile yenye unaweza ana nayo.
Casio mara moja hapo.
Siwezi mind mzee akivaa Casio origi.
Yeah.
Ni poa sana mtu akivaa Casio origi than nione mtu amevaa Rolex fake. Tunajua Rolex ina cost do ngapi.
Pesa haipatikani hivi hivi.
My bro ana collect Rolex sahi, akona, I think, sifai kusema maybe, but I think akona some serious pieces, but najua ni ngapi.
Hey, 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 tuchapie mzee. Ni statement.
Like watches zinaweza kufungulia mlango zingine zenye hata we hata hukuwa unajua.
Yeah, just have a conversation, mtu anaangalia timepiece yako.
Unaona? Yeah, nimekuwa na bro wangu na kwa maboardroom. Nimesign checks kubwa kubwa crazy nini, like unaona kuna venye yani, alafu funny thing, kuna siku fulani mtu amekaa. Let me tell you a funny story.
Ah, nice. We are here for that. Twende sana.
Tulikuwa tumeenda showroom kubuy gari.
Yes.
So mi ndo nilienda kwanza, nikaingia, nikacheki cheki, nikamwambia cheki ni aje, unaweza come sasa ucheki.
Ala.
But alikuwa amevaa tu like a simple T-shirt, jeans, nini zake, but the one mwenye alikuwa anafanya sales alikuwa some white guy.
Yes. Yeah. Yeah, okay.
So he was on some Rolex Daytona.
Eish, Rolex Daytona.
But haikuwa ameiona huyu mzee. So unajua bro amekaa mtu like gari ni pesa ngapi?
Yeah. Yes.
Akatuangalia, akasema, "Nyinyi mko sure mta afford hii gari?"
Akashukisha. Okay.
Bro wangu akamwambia, "Unamaanisha nini?"
Wait, for real, huyu msee aliwauliza.
Yeah, like hiyo ni real time story.
Ehe.
Alimuuliza tu, "Unamaanisha nini?"
Eh.
Ati venye mmeji represent leo ikai mko that serious. But si tumetoka tu home, tuko tu like random shopping.
Ehe. Yes. Random shopping tu. Na mnaingia showroom kununua gari.
Na tukaingia showroom, tukasema, huyu mzee akasema, "Ah, sioni ni kama mnaweza afford hii gari."
Ipo siku mzee. Eh.
Akamwambia, "Eh, hiyo ni poa." So msee mwenye alikuwa ametudirect kwake akakam.
Eh.
Alafu akamwambia, "Hebu ita hao vijana tena."
Oh, so there was a conversation.
So si ashaona ni kaa tuwezi afford gari. So bro, unajua ni mtu wa kuboeka haraka. Like hii gari naweza buy hapo next door.
Bana, hata mimi ningeboeka. I agree. Eh.
Like kuna showroom ingine hapo naweza enda tu ni buy hapo.
Yeah.
Akatuita. So si tuko na mambo mob juu si hatunaga story.
Yes.
Si tukakam. Akaona watch kwa mlango, akamwambia, "Hiyo ni Rolex." Eh, ni Rolex. Ati, "Ah, so we can now discuss about the car." Bro akamwangalia akamwambia, "Wewe ni mtu mjinga."
Yeah. Mlipurchase?
Tulienda hapo next door tukachukua gari tukaenda home.
Ah, I agree mazee. Madharau haiwezi kubalika. Haya, nakubaliana na hiyo na big up sana Octopizzo for representing. Mtu akuheshimu afai kupata pesa yako.
Like first has nothing to do with the watch, has nothing to do with
Yes. Even appearance too, like respect human beings.
like nikikuja mahali na nataka kubuy, wewe ni job yako ni kuuza gari.
Stick to your job.
Wewe niuzie gari, kama nataka kwenda test drive, nipeleke niende, nifanye kenye nataka kufanya.
Yes. Lakini Nairobi watu wanasema watu wanapiga test drive anarudi after 3 days.
Hapana. Labda ni venye hao wana nini, wana.
Eh? Hawakubali wakora. Aya, wacha tuongee about runway and fashion.
Yes.
This is a concept yenye naona people are accepting it, but not entirely, not 100%. First of all, show yako ya kwanza ulipiga Kamtoyo.
Show ya kwanza ilikuwa Kamtoyoyo, tulido na Hennessy, shout out to Henny.
Yes. Yeah. When was that?
Ilikuwa I think like was that 2 years ago?
2 years ago.
2 years ago.
How was it?
Ilikuwa poa naweza sema, cause ilikuwa the more first experience of which pia ilini guide kulearn venye nafaa kuzi approach more juu ilikuwa kitu ya kwanza kufanya na ilikuwa na pressure mob na ilikuwa ilinifunza, na naweza sema ilikuwa show poa, but si yenye nilikuwa na expect ikue.
Yes.
So saa hii hizo guidelines ndo zimekuwa zikinibeba nikilearn vitu mbili tatu every day na put in for hiyo nini.
Kwani show yako ya kwanza kwani ilikuwaje? Watu wakutokea ama?
Watu walikuwa, but kuna issue yenye niko nao pia na Wakenya sometimes.
Yes.
Juu hizo ndo one of the things zenye zilikuwa zinani piss off kiasi hiyo time, na si ati hata napasha mtu ama nini. Anytime tuko na show, Tushafika kwa room. Ukifika kwa room na tushaweka hii ndio location tunataka, kuna viti zimearrangiwa nini.
Yes.
Amua, mimi nikishaamua nataka kwenda kukaa pale. Ukishakaa pale, understand that ushaingia kwa hii zone ya nini. Fika hapo, punguza sauti. Job yenye umebaki nayo ni nikiona show imeanza, uko allowed kurecord na kutake pictures na video.
Ile tu yani strategic.
But usione show imeanza alafu bado unataka kutembea. Hiyo ndo time umeamka unataka kwenda kutembea, sijui unataka like hiyo nini show, hiyo show hata si 1 hour.
Attention, attention hivi.
Show hata iwezi take more than 25 to 30 minutes.
Yes.
Like huwezi niambia tu huwezi kaa tu hivi for 20 25 minutes na uchill tu na show imalizwe na tuende. Na unaweza fanya vitu zingine.
Eh, kweli.
Like it's so easy.
Yes.
So wase wanakam show, tafadhali ukiingia pale respectfully, to try to understand that okay, hii kitu si kitu rahisi na ina cost do na ina cost nini.
Yes.
So ukikama hapo, kuwa mtu mwenye anakaa civilized kidogo, understand kenye unafanya, relax tu na understand penye uko.
Yes. Na understand penye uko. Yes.
Tuko hapo juu ya fashion, like kutakuwa na room after ama before, kutakuwa na room ya wase converse, ku connect and all.
Yeah. Yeah.
So hiyo tu.
Aya, na naweza taka utu just bringing back the idea. Hizi ideas zili, unajua these are not ideas that are mainly seen in the Kenyan music scene. As we have seen, not only music scene but also the Kenyan fashion industry, because they intertwine together. Hizi ni runway shows tumeona sana sana zikifanywa Hollywood, lakini you're bringing now the idea hapa nyumbani.
Yes.
It's not only like unafanya in lavish and posh places, umeipeleka bado places kama Kibra.
Yeah.
We know someone who comes from Kibra, fashionista, looks like Avido.
Yes.
He has had the same idea.
Avido ni hiyo ni boys wangu.
Yes.
Nimemwatch nikigrow. I've seen him work with my bro for the longest. Mpaka saa hii bado si yuko mahomi.
Yeah. Yes.
Na si ushare thoughts saa zingine. Ni ule mse naweza kaa na tu joke na tuongee vitu serious na tu learn from each other.
Yes.
Naambia hapa hii direction ni poa, anani guide pia, hii direction ni poa, hapa tuna blunder, hapa tuna blunder. Na hivyo ndo inafaa.
Yes. Manze uko na foundation ingine kali sana because having people like Avido, we had a chance to do a show na yeye na nilikuwa inspired sana.
Yeah.
I was even lucky. Kuna kitu moja nasemaga, Chris Martin alipanda on stage na jacket ya pink.
Yeah, na iko na flowers. Nilikuwa hiyo
I was among the first person kuivaa.
Bless up. Hiyo ni fiti sana.
I got the chance, nilivalia kwa Avido, and seeing people like our inspire industry, they shows kuna respect.
Yes.
There's a big respect yenye ina come from pia foreigners.
Yeah.
Now, hawa wase wenye wanaangalia Kenya venye ina grow, wanakuangalia steps zenye una make. Kuna impact ina come through in terms of funding.
Yeah.
Hii kitu ina improve aje industry?
Unajua fashion ni a big industry.
Yeah.
I think watu understand na hiyo ndio vitu ukiangalia hata from the western outside unapata zile vitu main ni fashion, music, sports.
Yes. Yes. Yeah.
Ukitoa hizo vitu tatu umeua blacks wa huko.
Wameisha.
Hiyo ndo culture wako nayo.
Yes.
So imagine hao watu wana represent hiyo kitu huko that much, na sisi tunataka kulegeza.
Yes.
Unaona? Mi ndio maana mi hata sahii nataka kufanya vitu different according to venye nataka na nionyeshe tu wasee si ati hii ni flex ama juu niko na do ya kufanya hii kitu. Hii show yote hakuna, sina sponsor hata mmoja.
Okay.
Sina sponsor. Hii do yote ni ya mfuko wangu na ni juu naichanga pole pole. Ndio maana umeona ina hii anafanya tu show moja.
Okay. There's a time gap.
Cause siwezi hey, there's a time gap.
Yeah.
The last show tulifanya ilikuwa 9 months ago.
Yes, Uhuru Park.
Ndio sasa tena
Nataka mtuongelee hiyo na venye ili pop up.
kesho ndo tunadu ingine.
Ehe.
Hiyo time frame iko juu hakuna a lot yenye inakuwa pumped in, but nataka kuzifanya kumake wasee wajue like hii kitu ni possible, ni wewe focus.
Yeah. Yes.
I mind aje kama umeifanya kidogo aje, si lazima ikuwe ati ni show kubwa hivi.
Yes. Kuna impact. Borake kuna impact.
Make to impact. Juu mi husema na hii nasema respectfully na si ati nataka msee yote.
Yes.
Mi husema if wewe ni Kenyan designer, umekuwa kwa game for the last 20 years na hakuna msee anakujua kwa streets, nyinyi ndio watu wenye mmetufail
Okay. Umesema kama umekuwa kwa industry for the last 20 years.
as a fashion designer.
Yes.
Na Na hakuna msee anakujua kwa street, jina yako haiko kwa street. Nyinyi ndio watu mnatufail.
Yeah.
Respectfully nyinyi mmetufail.
Yes.
Juu nataka kuona sahi Seesaw imeanza 2019, I think hii ni mwaka yetu ya sita.
Yes.
The impact yenye nimemake in 6 years, wewe unafaa kuwa na kujua. Na kama wewe ni fashion designer wa Kenya na sahi bado sikujui, umetufail juu nyinyi ndio watu mnafaa kuwa mnatu inspire.
Yes. Okay.
Mnatuonyesha okay, hizi vitu ni possible. Hizi vitu zinafanywa hivi. Hizi vitu zina, unaona?
Yeah.
Siwezi kaa tu ati mimi ni fashion designer, unajigamba huko nje nini bana, acheni mchezo.
Haifanyiki hivyo.
Ah, ah.
Lakini on same, before tuende to the second show yenye ili happen Uhuru Park, talking about fashion designers and the industry, pia kuna backlash yenye come through.
Yeah. Yeah.
I want to talk about someone called Brian Babu.
Yes.
Amepiga kazi yake safi all the way with Sauti Sol, na part kama si wewe una dress msanii ni either yeye.
Yeah.
Una get? But kuna time alidress alafu watu wakampiga moja hatari sana, but people didn't understand the sense of fashion he was doing it. He is a plus size model, I can say that, na iko na rules zake.
Yeah. Yeah. Unajua kitu watu understand as a stylist, unajua Babu is a professional stylist.
Yes.
Na kitu mimi humpendea, hakuna siku unaona kama nilikuwa nakwambia kwa bio wase waandika fashion designer nini? Babu hajaijiita fashion designer. Babu is a stylist.
Yes.
Na amebeba hiyo nini? Ndio maana unaona hata vitu yeye do, like ana understand job yake, sitaki kumix stuff.
Okay.
I don't want to be there, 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 there kila mahali.
Niko straightforward.
Niko straightforward. I've worked with him many times.
Yes.
But what to understand that as a fashion stylist, nikikuja nataka kustyle, nafaa ku understand kuna talks zenye nitakuwa na wewe before we discuss ni nini unaenda kuvaa.
Okay.
Nafaa ku understand, nafaa kupitia nione closet yako imekuaje, whether ni Instagram ama nikuje kwako home nijue nani ako nini, ako aje, ako aje, ako aje.
Yes.
Ndio by the time tuna decide nini naenda kukutengenezea ama nini nakuletea ama nini nataka kubring into, nimesha understand hii anapenda hii, anapenda hii, haya, hii hapendi, hii ako comfortable in this, na kenye tunataka kufanya ama kama ni show unataka kuenda, theme iko aje na ku represent aje hapo ndio stand out.
Yes. Okay. Yes.
Juu kama sijafanya stand out inamaanisha nimefail kwa job yangu.
Yes. 'Cause ulikuwa na job moja.
Cause ilikuwa na job moja.
To make me appear well.
Yes, and representable.
Ehe. Yes.
Yes.
Okay, sawa. Watu wa pale mtaani bana, you need to engage your fellow stylist kidogo. Mchanue, mwambie angalie vitu zenye Jimmy Truth anafanya. Talking about now the second show yenye ili happen, Uhuru Park.
Yes.
Major success. Nilikuwa pale kwa ground, nilifurahia sana. Ma models pia walikuwa wame come through. I believe leo tukipatana nilikuuliza, are you still going with the same people ama you are advancing? Una level up kidogo?
Una level up kiasi, kuna a few changes nini nini, but hakuna mi model wangu mwenye mi umdrop.
Okay. Okay.
Juu hao ndo wase wamenibeba since.
Yes.
Kuna wase huni show up, wana show up hata bila kulipwa kitu yoyote man. Like, mi napenda tu job unafanya, maana atakuwa part of his success na atakuwa part of his journey.
Okay.
Napenda fashion nini nini. So kuna models wenye unakuwa nao, una understand that okay, anataka kukua hapo but bado haja understand ni nini ina happen.
Yes.
Job yako kama nini, kama designer ama mtu wa kusaidia na hizo stuff, unafaa umguide, mwambie ni aje hivi kwenda hivi na hivi. Ndio maana kila model anafaa kuwa na a certain fit yenye inamkaa.
Okay.
Sitaki kuchukua nguo yenye wewe ndio unafaa uvae nipe director.
Oh, okay.
Like hii nguo ina represent Ian.
Yes.
Akiingia hapo na
Niko fit, hii nimetengenezewa mimi.
hiyo umetengenezewa wewe na from the facial nini nini, wewe ndo unakaa hiyo nguo. Juu the main thing ya model ni si tuna showcase hizi nguo, nafaa ni kuone na najua okay, hakuna mistake hapo.
Yes.
Like huyo mtu anakaa hivi.
Yes.
Like unaona comfort kwa venye anatembea, venye yani nguo imemtosha nini, unaona? Hivyo ndio inafaa ikue.
Okay.
So kutakuwa na changes kiasi but hakuna msee tuna drop.
Okay.
Kila msee ako in.
And talking about changes pia nimenotice umechange vitu kadhaa. Last time ulikuwa outdoor, which was a nice experience.
Yeah. Yeah.
'Cause ukiangalia hata the venue uli perfect, ilikuwa inaingiana. Sasa hii time ingine umeenda kidogo mall hivi, umeingia Thika, Mombasa Road. Why the change?
Nataka kupea watu hizi experience in a different perspective na in a different Rooms in a different airspace.
Yes.
Nataka kufanya juu mi sahii venye na Kenya si ati niko na beef na any creative ama any designer ama any stylist, but collabo zenye nataka kudo sahii ni very intimate na venye mi nataka zikue.
Yeah. Okay.
So kuna venye na pick nani kuwork na yeye, ndio maana nilichukua hiyo space.
Okay.
So this time tutakuwa Imara Mall, iko I think opposite General Motors.
Yes.
Kishuka tu Imara, ingia kwa lift, kuja third floor kesho, utatupata hapo.
Runway safi.
Runway safi. Ni poa kukuwa na hizo experience juu unaonyesha wasee, okay, tukiwa hapa tunaweza do nini na hii space, tukitoka hapa tuende pale tunaweza do nini na hii space. Na pia fashion yangu na space venye naenda nataka ina expand. Unaona? Kama unaona Uhuru Park hatukuwa na that big of space, but tuliutilize nini tulikuwa nayo the maximum.
Yes. To the maximum.
Si ati tutafanya show ingine Uhuru Park, tutafanya.
Yes. Yeah.
Tutafanya hata Tao. 'Cause mi dream yangu sahii ni kufanya show hapo Expressway.
Ala, one time, eh?
Hapo tu.
Ufunge expressway mambo icha.
Nikifunga tu Expressway wanipe tu hata section tu moja tu nifunge.
Eh.
Yenye naweza nijaze tu watu tao.
Eh.
Niko tu sawa.
Livo.
Mimi hata nikikufa after hapo niko tu sawa.
Usiseme hivyo mzee.
But nakaribisha kila msee kesho kwa experience poa, kuja to learn, kuja uniguide.
Yes.
Sisi tunachukuaga critics, tunachukuaga positive talks nini.
Yes.
Na usiogope kukuja kuuliza kitu. Juu hata mimi kenye inanisaidia most ni mi huuliza sana.
Yeah. Una learn from others.
Na learn from others. Kuna kitu wewe unajua about fashion yenye hata mimi labda sijui sahi.
Yeah. Ni ukweli.
Na hizo talk zetu zinaweza tuguide, uniambie, unajua by the way unajua kuhusu hii story? Sijui, hebu nichanue.
Okay.
Na mi prefer for a creative.
Na yes.
Ukiongea na mtu creative mwingine ama nini, usitake ku overshine. Ask.
Okay.
Muache aongee, akwambie venye ana feel, either ni positive ama negative.
Okay.
Acha akwambie venye ana feel. Pia wewe mwambie hivyo na hivyo na hivyo. Hivyo ndio undugu ina nini na mna grow.
Mna grow. Okay. Na kuna kitu moja umeguzia yenye nimebambika sana. Umetalk about collaborations.
Yes.
They are very important in terms of growth.
They are very important. Yeah.
Nimeona pia creatives wakikam sana cause you always see creatives wanatengeneza content na social media. Sana sana Instagram, whereby mimi nakuja nashikana na wewe, we are doing one collabo video, maybe get ready with me.
Yes. Yeah.
Kwanza unafeelingiaje about my get ready with me?
Get Ready With Me ziko poa.
Ehe.
Ni venye hao wana understand na venye wanataka kuido.
Ehe.
But na like that imeanza kukua vitu kaa hizo zinafanyika saa hii.
Zinadu. Yeah.
Juu hizo pia zinatusaidia sana in our fashion. Man, fashion iko na I think budget ya Africa ya fashion inakuaga kitu kaa sijui this year ni ngapi, but every year na feel I think inakuaga kitu kaa 7.2 B. So as a designer hapo nje inafaa unajiuliza swali ya kwa hii 7.2 B share yangu ni ngapi?
Yes. Point two. Na contribute aje?
Share yangu ni ngapi na nimecontribute nini?
Ehe. Yes.
Unaona?
Eh.
Ndio maana nakwambia collab zangu ni very choosy. Nataka kuanza kucollabo na wase different kidogo. Ndio nisikuwe comfortable. Unajua nikikuja kucollabo na designer saa hii, either na collabo na wewe juu na feel okay, tuko na story yenye tunaweza tell wawili poa tukiwa wawili, of which ita create impact na ita to help.
Okay. Ehe. Yeah. Yes. Ehe.
Mimi sitaki collab na wewe ati juu na feel wewe ni mkali.
Oh, okay.
Wewe si mkali.
Okay.
Hata mimi si mkali.
Ehe.
Sitaki hiyo. Nataka collaborate na yani tukuwe na story yenye ina relate, tukue either hii kitu inaweza tumekia sense ina money wise, ama nataka na feel nataka kuchange kitu kwako na wewe pia unataka kuchange kitu kwangu.
Okay.
So nikikwambia sasa nataka collab na watu kaa hizi brand kaa za mafuta, kina Rubis, kina Total, juu na feel hizo nguo zao hazinibambi za wase wa Penti.
Yeah. Ah, okay.
So naweza taka kuchange hiyo. Hizo ndo collab nataka.
Ah, nice.
Haya, nataka kuangalia nataka kucollab na wase wa real estate.
Nimekupata. I see the vision, eh? Yes.
Hizo ndo collab mimi nataka. Nataka kucollab na wase wa airport nini nini, hizo ndo collab mimi naangalia.
Okay. Yes.
So msee asikuje kuniambia ati man wewe hutakai kucollab na wase ni juu sija feel maybe hauko level yangu ama mimi sijafika level yako.
Yes.
Haikuwagi tu always ati mimi ndo hauko level yangu.
Uh-huh.
Labda wewe hujafika level yangu ama labda wewe uko juu yangu sijafika level yako.
Yes.
Ama hatuna story yenye ina relate bado, but room iko.
I agree with you. Uh-huh. Okay. Na kuna kitu moja umeongelea because in order for someone to come and collaborate with you, you have to have something called a brand. But people miss What that means in terms of artistry, kama we ni msanii, kama we ni creative, kama we ni designer, aujui kujenga hiyo brand.
Yes. Yes.
As Jimmy Truth mwenye amejenga brand yake na we can see it on the works na iki make a contribution. How do you make a brand and what does a brand mean as an artist?
I feel first inafaa uji understand. Alafu ukishaamua hii ndio kitu nataka kufanya.
Yeah.
Have consistency nayo, study more or understand hii kitu ina contain nini.
Yes.
Nafaa kujua nini, sifai kujua nini, nafaa kumove aje. Na ipackage aje.
Okay.
Because the big part ni package.
Packaging.
Talent ni 5%. 95% ni package.
Okay.
Kama mimi ni fashion designer na nafaa kuwa najua, oh, what's the best fabric, sketches zangu na zimekaje, details gani nafaa kuweka kwa nguo to bring it out. Cause kaa juzi wazazi walikuwa wanasema, sijui uko na issue na watu wanavaa sweatpants sana. Mimi sina issue na mtu anavaa sweatpants.
Nimesikia hiyo story.
Unaona?
Eh.
Sina issue na mtu anavaa sweatpants. Unafaa tu understand.
Lakini ngoja. Mbona na feel hizo shots zilikuwa zimetumwa mahali? Eh?
Hakuna mtu anatumia shorts.
Ehe.
Unaona? Ian leo unaweza vaa sweatpants but at the right place.
Yes. Okay.
Yes.
Yeah. Na tunaona watu kama Regalia, they are making commercial outfits out of.
Unaona? Yes. At the right place.
Yes.
Jua nikibuy hii outfit, hii ni outfit yangu ya kukaa home, hii ni outfit yangu ya naenda tu kuchill town, ama naenda tu base kukaa na maboy wangu, ama naenda kwa stage mahali, naenda kurepresent nini mahali, nini nini, vitu kama hizo. Like unafaa ujue anytime una buy outfit, si ati unaiweka for certain event, but unafaa kujua okay, nikienda mahali fulani nafaa kuvaaje.
Okay. Yes. Aya, kuna
Hakuna mtu ako na problem na mtu anavaa sweat.
hebu niambie hii culture kama unaisupport during events. Unajua tunaenda mtaa ya events sahii.
Yeah.
Every weekend lazima kukuwa na event. Do you support the culture whereby you need new outfit for every event?
Zi.
Okay.
Si lazima, usiwahi jipea pressure na
Hakuna pressure.
usiwahi jipea pressure. Ndio maana
Kwa hivyo msanii anaweza rudia nguo.
msanii ako comfortable kurudia nguo.
Ehe.
Juu niambie saa hii hauna hiyo do ya kubuy that new outfit, una do ya kiatu, una unataka kwanza kujipea pressure mpaka saa zingine na feel like una ku miss the event juu una feel like manze ile nguo hapana.
Okay. Okay.
Hapo ndio hiyo layering inakaa mean. Juu labda hiyo siku ulivaa hiyo outfit, ulivaa shati fulani, ukavaa na jeans fulani na viatu fulani, ukaekelea maybe ka jacket fulani.
Yes. Uh-huh. Yes.
Hiyo siku ingine unaweza change hiyo jacket to some other piece of pants, to some other piece of nini, uongeze maybe kofia kama huku nini, uongeze accessories in a different way, bado itakupea tu vibe ingine.
Uh-huh. Yes. Yes.
Inamaanisha ati sasa juu umerudia nguo ati
Haiwezi.
Ndio maana mi anytime na create I feel na create in a different approach, na approach kama gift, na approach kama most sana ni comfort zone yako. Sitaki ubuy nguo alafu iweke kwa drawer tu. Nataka ubuy nguo yenye unavaa.
Yes. Nice mazee.
Rudia. Rudia.
Nashukuru sana leo. Talking about Run It Back show kesho Imara Mall.
Yes. Yes.
Inaanzia saa ngapi?
From 12 watu waanze kuingia hapo, wachangamke sana.
Ehe. Mdogo mdogo. Ehe. Na statement ni mtu akuja amepiga luku, hakuna mambo mchezo.
Vaa tu nguo yako poa.
Ehe. Sunday best.
Look imaanisha ati sasa lazima ukuje na kitu extraordinary nini.
Ehe.
Vaa kitu yenye uko comfortable nayo, kitu inaku represent wewe.
Yes. Yes.
Ukitoka home unajua okay, mimi hii kitu ndio inani represent, niko comfortable, come to have fun, come to share ideas, come to bonge, tuone wapi tunaweza saidiana, wapi tunaweza saidiana kugrow na nini na nini, wapi tuna collaborate na tuongee story mob.
Yeah. Ehe. Yes. Haya.
But
Na mtu akiona kitu kwa runway na imbambe, maybe a trouser, baggy trouser, I'm looking for one.
yeah.
Mtu anaongea, anaweza ambia we toa hiyo bana, nataka kwenda nayo.
Hapo ukifanya hivyo unajua sasa hiyo ni one of one. So bei itakuwa tofauti kidogo.
Okay. Oh. Ehe.
But after your show hiyo kesho, the whole collection will be available at our website, which ni www.buyseesaw.com.
Yes. Okay. Website mtu ana www.buysiso.com.
Yes.
Mazee, na naona wewe umeendelea uko commercial vizuri sana. Gives platform hata kwa watu wenye wako majuu.
Eh. Juu hata think prices zangu zikuwa in dollars.
Okay. Eish.
But hiyo imaanisha ati hizo vitu ni expensive.
Okay, nimekupata.
Ni kitu yenye unaweza buy.
Yes.
Juu mi create vitu ya kila mtu.
Yes, Kenyan made.
Kenyan made na ni ya kila level. Haimaanishi ati nani alivaa nguo ya sijui pesa ngapi, pia wewe unataka kubuy hiyo ati ndio feel at place.
Hivyo. Unaweza vaa Seesaw, same experience.
Unaweza vaa Seesaw hii ya hapa ya hii do less, kuna hii ya hapa, kuna like vitu zote si price same.
Yes.
Yeah.
Ah, okay. Maze, nataka uangalie pale banze. Tume have so much conversation, tumeongea about so many things. I hope watu wako nyumbani umeweza kulearn something. I've learned a lot about the fashion industry. I now know how to layer some of the things niko nazo kwa wardrobe. So check out Jimmy Truth pale on Instagram so that you can know how to also style your fashion. Ndio ukitokea pale kwa nyumba unakaa presentable. Watu wanaanza kusema huu ni msanii mgani, si ndio eh? Hapo sawa. Shukran sana for the time. Social media pale?
Social media zetu ni @SeasawOfficial.
Yes.
My personal IG ni Jimmy Truth underscore.
Yes. Yeah.
So tufuate, tufuatane, tujue wagwan.
Hapo sawa. Na ukiangalia unashangaa labda umemuona wapi? Mzee ndiye anavalisha most of the celebrities wenye unapenda hii Kenya. Remember the name is Jimmy Truth and that has been an amazing episode of Uncut Friday. See you next Friday on the same place, same time. Msanii mwingine, different conversations. Kama kawaida, shukran sana kwa producer wetu Mr. Mutuko. See you next week.